Sasa esie nekuproria muno sana nebola mpaka kula ditsenjende Marenga Beach, si ndio? Lakini muhimu sana esie nese kijana wachakulwa Mumias East constituency kama mbunge. Sasa mimi nilichaguliwa kijana mdogo sana. Mimi nilikuwa na mashida yote kabisa, na wakati huo mimi nilikuwa nalala chini pale kwa kamatres kangu ka inchi 2 na kastofu kangu. Sasa nilikuwa nalala, akaniambia ndoto ikakuja ikaniambia, Peter Salasya, umepakwa mafuta ya kuwa mbunge wa Mumias East constituency. Nikashindwa. Si mungesema hata nianze na MCA. Kwa sababu sasa hii mashida hii nitaweza kuwa mbunge aje na hata shilingi 100 sina kwa mfuko. Lakini wakaniambia sasa wewe utakuwa kama Jona ambaye aliambiwa enda hubiri injili ya Yesu Kristo kule Nineveh ili ya kwamba watu wakaweze kuokoka. Sasa hiyo wakati nikasema sasa nitawaambia nini? Kaniambia wakati utakuja kuchaguliwa waambie watoto wao watasoma. Utawajengea ma institution. Kampuni kama Mumias zenye zilianguka zitafanya kazi. Sasa nilienda kuambia, wakati nilianza hivyo watu wenye pesa opponent wakasema huyu mtu mwenda simu wachaneni naye. Nikaenda nikauliza wamama, nyinyi wamama sijui mnasaka wenda simu na matajiri wote? Wamama wakasema sasa mbona wananitusi mimi mwenda simu? Sasa wakaendelea siku ya kucount kura, wakacount kura, nikakuwa na mingi hata wangeweza kuiba, nikachaguliwa kuwa mbunge. Sasa juzi nikakuja nikapata ndoto, ikaniambia Peter Salasya, umepata ndoto ya kuunganisha Wakenya wote katika nchi ya Kenya na makabila zote za Wakenya. Kaniambia wewe ndio utaleta hao watu wote pamoja, na wewe utakubalika kila mahali ambapo utaenda, utakubalika. Ukienda wapi, utaenda wapi. Lakini wakanipatia ujumbe, wakaniambia viongozi wetu wa saizi wamesahau yale the misingi ama the foundation ambao viongozi wetu waanzilishi la taifa letu la Kenya walituwekea. Wakanikumbusha ni kama gani? Kaniambia vijana wa viongozi wa sasa wamesahau, ndio unaona watoto wetu wanateseka kule Saudia, wanaenda kazi ya umaidi wasichana wetu, wanaenda kule wanateswa mateso, wanafungwa jela, alafu hata wengine wanakufa huko na wanarudishia mambo ya kuleta mwili katika familia. Sasa na akaniambia wengine wako kule, hata saa hii umesikia katika wizara ya Ministry of Foreign Affairs, wakasema wanataka pesa mingi ili ya kwamba rudisha watoto wetu ambao wamekuwa Lebanon, wengine wako Australia, wengine wako Canada, wengine wako wapi Vietnam. Walienda kwa kazi lakini kazi haziko pale. Sasa na akaniuliza, for how long shall our young people continue suffering just because of going outside there kutafuta kazi, kwa sababu hapa Kenya hakuna kazi. Wakati nilikuwa Limuru nikawakumbusha, nikaambia Limuru ilikuwa pale kulikuwa na kampuni ilikuwa inaitwa Bata ambayo ilikuwa imeemploy watu zaidi ya 300, watoto 3,000. Lakini leo hii ni watu 300 peke yake wako pale. Wakati nilienda kule Mombasa, nikamwambia wakati nilikuwa tuna grow, tulikuwa tunasoma kitu inaitwa Mombasa Oil Refinery ya mambo ya mafuta. Leo hii ilianguka, hakuna, tuna import mafuta yenye iko ready, imeprocess inakuja pa Kenya. Na hiyo wakati pia wakati nilikuwa kule Thika, nikaambia watu wa Thika, hapa Thika it was the hub of industries in Kenya, ambao watu wengi walikuwa wanaajiriwa hapa Thika wamepata pa kazi. Lakini leo hii ni magodown ambazo ziko pale. Wakati nilikuwa kule Kericho, nikaambia hao waanzilishi kina Moi walijua Kenya is an agricultural country. Wakakuja na mambo ya Nyayo Tea Zone ambayo ziko mpaka kule Kakamega. Nyayo Tea Zone iko wote na imeemploy mambo ya chai watu Kenya yote. Sasa baadaye wakati nilikuja hapo nikakuwa kule Bungoma, nikaambia kulikuwa na ile inaitwa Kitinda yote na ile nyingine ya Malakisi, lakini sasa leo hii asiko pale. Kulikuwa na ile ya Jinari, kama hapa watu nyinyi watu wa Busia mnapanda cotton ambayo tungekuwa na manufacturing ya textile ya kwenda mbele, lakini hakuna. Sasa nikajiuliza zile makampuni, nikasema ya kwamba viongozi wa sasa wamesahau yale misingi ya industrialization ya Kenya ili ya kwamba watoto wetu wapate kazi. Sasa hiyo ndio jiuliza ya kwamba in the next 30 years from now, kama Kenya itabadilisha uongozi wao, Kenya will be a hopeless country ambayo wengi watoto wao watakuwa wamesoma wengi na wana kazi. Na akaniuliza, wewe Peter Salasya, nikaenda kule Mwea, kule Kirinyaga. Wakati nilikuwa Kirinyaga nikamwambia kuna Mwea irrigation Pale imeemploy watu wengi, imefanya mchele Pishori imejulikana Kenya yote, lakini hakuna any other additional irrigation scheme ambayo uongozi wa sasa imerudisha. Sasa hii ambayo imekuja ni kwenda na kupora na kukula, na wanakuja na wakati wa campaign na mbwembwe na mabilioni, alafu vijana wetu wana, lakini nyani ni wale wale tu. Sasa leo hii wakiwa kwa serikali wanaongea mambo ya serikali, wakienda opposition wanaanza kuongea mambo ya opposition wakicriticize hiyo. Hiyo ndio imefanya nikajiuliza, tuko na nchi ndogo kama ile Burkina Faso, kijana mdogo sana ambaye anaitwa Ibrahim Traore, kwa miaka 2 peke yake amebadilisha sura ya nchi ya Burkina Faso na kuheshimika duniani yote mzima. Lakini hapa Kenya watu wanataka kuretire kwa siasa, sijui kama amefika miaka ngapi. Si waone ulizeka hata mzee wetu Moody Awori alisema basi time yao ilienda. Si hao wengine sasa, vijana wengine wakuje wajenge Kenya ya taifa. Sasa mimi nataka niulize watu wa Victoria, nyinyi watu wa Port Victoria, mmeona kwa viongozi wote hapa Western Kenya kiongozi mmoja peke yake ambaye ameenda mpaka Isiolo, ameenda mpaka kule Nyeri, ameenda Mount Kenya yote, ameenda kwa Masai wote, ameenda kwa Kisii wote, ameenda mpaka kwa Kalenjin wote, ameenda mpaka Coast wote, wa Mijikenda wote wamekubali, na amerudi hapa. Na mnataka ningoje ama nianze saa hii safari? Wangapi wanasema nikuwa kwa ballot 2027? Nimeshaanza, si ndio? Unajua jamaa, angalia, hawana hata ukiangalia kwa serikali, unaangalia watu wenye wako pale, hakuna kijana pale. Hakuna, ukienda pale kwa wanajiita opposition, hakuna kijana pale. Sasa wanasema watatujengeaje? Wanasema the future of a nation lies in the hands of young people. Ni unaona hata mzee wetu Moi alisema ma industry hatukuwa tuna import vitu kutoka nje ya Kenya. Kulikuwa na ma industries kila mahali. Lakini leo hii tuna import kila kitu, inafanya mpaka shilingi ya Kenya ina weaken. Na mambo ya mafuta wanaongeza. Leo hii as we speak, mambo ya watoto wetu wa TVET, TVET zetu zinaenda kuanguka kwa sababu wanadai pesa, wameshinda hata kuleta 12 billion katika watoto wetu ambao wanafanya madiploma na certificates. Hiyo inaonyesha kwamba serikali ambayo iko na wanatuombea mambo ya harambee. Sasa mimi nataka tuweke hao watu wote waende retirement 2027. Tulete kijana Peter Salasya ambaye ataunganisha hawa. Na mimi nataka nieleze watu hapa, sio hawa hapa Port Victoria. Uchumi wetu kwa mzuri haijui kabila. Wengine wanajiita hata makazi. Hakuna watu wakipatana na mambo hata wakazi ni ujinga mtupu. Sisi tunataka Kenya ikuwe moja. Hata mimi niko natoka hapa Western Kenya, yes, ndio mwana wenu, mimi ni kijana wenu. Lakini tunataka tuone kiongozi ambaye atafanya Mjaluo asikie vizuri, atafanya Mkikuyu asikie vizuri, atafanya Mkamba asikie vizuri, atafanya Mkikuyu na Mkamba, anybody in this country. Sisi we are not interested in mambo ya makabila. We are only interested na kuunite vijana wetu na tupate kazi, economy yetu iende mbele. Ama namna gani? Sasa mimi nataka nieleze na and I want to say this before the cameras and everybody, ya kwamba sisi vijana hatutakuwa vijana watu wa kufuatafuata wanasiasa wakubwa wa hii Kenya. Pia sisi nyinyi mnaweza kufanya sisi tukakuwa viongozi wakubwa katika hii Kenya hii yetu hii. Kila wakati mambo ya finance bill. Ukiangalia nchi kama Amerika inafanya finance bill mara moja for the entire period of a president. Lakini Kenya kila wakati finance bill inafanya ma investors wanatoroka Kenya wanaenda nchi za huko huko gaibuni. Sasa wanaacha hapa kama vijana wetu wana kazi. Sasa mimi nataka niambie watu wa Port Victoria tudumishe amani, tupendane. Na mimi nataka vijana hata nimeambia nikiwa kule, nikiwa Nairobi, nikaambia vijana Nairobi ya kwamba sisi vijana tunataka, tutaki kuona vijana ati tunaibaiba ama tunavunja maduka. Nataka tu make sure kwamba Port Victoria mtu akiacha kama duka yake iko open, hakuna mtu anaingia katika hiyo duka.